Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Mtoto wa kwanza wa kike wa marehemu rapper Notorious B.I.G. aitwaye Tiana Wallace ameweka mjengo wake kama bondi kwa thamani ya dola milioni 1.5, sawa na pesa za Kitanzania bilioni 3.4, ili tu kumsaidia mpenzi wake ambaye alipatwa na majanga kwenye kesi ya kuwagonga watu na kuwakimbia polisi. Kwenye taarifa ambayo ilitolewa na New York Post ilisema kuwa Tiana Wallace alimdhamini mpenzi wake aitwaye Tyshawn Baldwin ambaye inatajwa kuwa Agasti 10 alisimamishwa na maofisa wa usalama huko nchini Marekani, New York, kwa ajili ya kufanyia uchunguzi kutokana na kuwa gari yake kuwa na vioo ambavyo ni tinted na kuwa leseni yake, lakini pia leseni yake ilikuwa imekwisha kusimamishwa kwa muda, so alipoombwa kusimama ndipo akaamua kukimbia, na hiki ni kitendo ambacho kilimpelekea yeye kuwagonga watu watatu akiwemo mama ambaye alikuwa amembeba mtoto mwenye umri wa miaka 2 na kisha kujeruhiwa vibaya sana. Sasa makosa ambayo yanatajwa kuhusika kwa huyo mpenzi wa mtoto wa marehemu B.I.G. aitwaye Tiana ni makosa 17 yakiwemo kujeruhi watu, kuwakimbia polisi, lakini pia kusababisha madhara makubwa sana kwa kutaka kuwaua watu kutokana na ajali husika. Sasa baada ya kuwakimbia polisi na siku 6 kupita, Baldwin mwezi huu aliamua kujisalimisha kwa polisi, ilikuwa ni Agosti 16, lakini siku 2 baada ya hapo Ana Wallace akaamua kumdhamini, ilikuwa ni Agosti 18, ambapo bondi hiyo ilikuwa ni ya thamani ya dola milioni 1 na kutaja kuwa aliamua kutumia mjengo wake kama sehemu ya dhamana kwa dola milioni 1.5. Mpenzi huyu tayari yupo huru kwa sasa, lakini imetajwa kwamba Oktoba 18 ataanza kusomewa mashtaka yake rasmi, na kama akipatikana na hatia basi huenda akatumikia kifungo cha miaka 25 jela. Baada ya taarifa hii kuwa shared na XXL, mashabiki wameonyesha kutokupendezwa na hiki kitendo cha huyu mtoto wa marehemu Notorious B.I.G., yani kushow love kwa mtu ambaye ni mpenzi wake, tunajua hatima yake mbeleni itakuwaje. Maybe kama angekuwa ni mumewe ama hata tayari amekwisha kupata mtoto, basi ni kitu ambacho kingefaa sana, lakini huu ni mpenzi tu na ameamua kuchukua maamuzi mazito kama haya. Mtoto huyu wa kwanza wa marehemu Notorious B.I.G. ana umri wa miaka 29 kwa sasa na ni fashion designer na pia ni mmiliki ama CEO wa kampuni itwayo Apparel Line Notorious ambayo imekuwa ikijihusisha kutoa baadhi ya bidhaa zikiwemo t-shirts ambazo zina picha ya babake mzazi B.I.G. Hii hapa ni SNS Manager.